Salama na michezo popote pale ulipo, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pasina shaka hapo ulipo utakuwa ukiendelea kuitikia kazi endelee. Naendelea kufuatilia BBM TV pamoja na The Rain Media ili kupata habari kede kede za soka na kabumbu mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jukumu kubwa ni kuweza kupata dondoo mbalimbali za kimichezo, ikiwa kutafuta kila mtaa chocho kwa chocho na hatua kwa hatua ili kujua kile ambacho kinaendelea katika soka letu Tanzania, ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara na pamoja na ligi shirikisho ambayo ni CRDB Confederation Cup. Lakini leo hii tuko maeneo hapa ya Fire ambayo tumekuja kumfuata moja ya mafluencer bora sana katika soka kutokea klabu ya Young Africans, naye si mwingine bali ni KEVO. Tutaenda kumsikia kipi ambacho leo kama tumeandalia kuelekea katika michuano ya kimataifa ambayo National Team Call Up ikiwa chini ya kocha Miguel Gamondi, lakini pia kutokana na timu yake ya Young Africans kwa matokeo ambayo amepata hivi karibuni na mwenendo ambao anaenda nao. Na hii ni The Rain Media, yangu jina ni Swabra Mohamed. KEVO, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mzima.
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua unapopaona pana kucha, panapambazuka, giza linaingia. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
KEVO bwana. Mimi sina dukudu, sina friji. Friji langu mimi linakuwaga linayayusha maana haligandishi.
Kwa nini lainisha sasa?
Maana maneno yamekuwa ni mengi sana kwa klabu ya Young Africans. Sasa nikasema kwa nini sikufikishie ndugu yangu ili uweze kuwaelezea zaidi watazamaji ili wajue kwamba wanachokifikiria ni kenyewe ama wao wana maono tofauti na wewe. Wanasema mpaka sasa Young Africans imeshuka kiwango na inavyoonekana haina dalili ya kuchukua ligi tena msimu huu.
Sasa huo utakuwa ni utabiri wa naishia tu kuwa ni opinion ambayo itaweza ikachukuliwa maanani au isichukuliwe maanani. Sasa wewe kuamka kuja kumwataki influencer ni upuuzi. Alafu sasa mimi akili yangu haiwezi kafanana na wewe. Tumeumbwa tofauti. Wewe unaweza ukaona kocha hafai, mimi nikaona kocha anafaa, si ndio? Sasa KEVO kusema kocha anafaa sio kauli ya Engineer Hersi, ni upeo wake. Sasa wewe ukianza kusema sijui anatumika, sijui anaiponza Yanga, mimi hivi mimi serious kweli mimi niiponze Yanga? Mimi nina nini cha kuiponza Yanga? Yaani Yanga lidude likubwa kama vile mimi naiponza kwenye nini? Unajua kuna watu tu wanasemaga usiache mbachao kwa msala upitao, eh? Yaani umekosa sababu nyingine unaanza kusema eti KEVO anaiponza Yanga. Naiponza Yanga, mimi ni mkurugenzi wa ufundi. Mimi ni fitness coach.
Wanasema unaisifia, kwa kikosea unaisifia, ikipatia unaisifia, yani hauoneshi marekebisho kwamba hapa inabidi fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi.
Imekosea wapi mimi nikaisifia? Ngoja. Imekosea wapi mimi nikaisifia? Ukinitajia hata mfano wa mtu alisema nimesema hapa imekosea, mimi sio chizi nikaamka nikasifia. Mimi sinaona kocha. Naona kocha muda ni mdogo aliokaa na timu. Kila siku akiamka ni mechi. Nasema vipi kocha ni mbaya? Nitakwambia kocha hapa kwenye mechi hii ameteleza 1 2 3. Ila siwezi kukwambia kocha aondoke. Yaani kocha anaondoka kwenye misingi ipi? Na ikifika muda wa kocha kuondoka ni sawa. Sasa wewe ukianza kusema sijui mimi naiponza, mimi sijui naitetea hadi kwenye madhaifu, ndo KEVO sasa ashaamua kufanya hivyo. Wala huyo KEVO haathiri chochote. Na kwa nini huamini kwenye kitu cha KEVO? Kama unaamini kocha aondoke, andika na wewe kwenye peji yako, bwana kocha simtaki. Kwa nini akiandika KEVO nongwa? Mshomvi umejaa nongwa. Mimi naandika ninachojisikia as long as sijavunja sheria ya nchi. Nina uhuru wangu wa kuzungumza. Sasa usihalalishe kauli ya KEVO ukasema anaiponza timu, au usihalalishe anachokiandika KEVO kikakuaminisha wewe ni chawa. Mimi niko na ile timu nasafiri nayo, sijui naenda nayo wapi. Mimi sijawahi kulipiwa hata senti 5 na kiongozi yoyote, na kama yupo aje athibitishe. Mimi sijawahi kusafirishwa na mtu bure, sijawahi kulipiwa sijui free ticket na mtu yoyote wa Yanga. Kwa msimu huu, ngoja tuongee kwa mfano kwa msimu huu. Yaani hata kuambiwa tu panda hii gari hapa Manzese shuka Ubungo, sijawahi kuambiwa na kiongozi yoyote wa Yanga.
Huja
Kwani akiandika KEVO anaonekana ni chawa? Hayo ndio mambo ambayo mimi siyataki. Kama unaona KEVO ameandika kimoja cha pili, nenda nawe kwenye peji yako mwambie bwana engineer kuna 1 2 3, huyu kocha aondoke. Ila sasa anachokiandika KEVO, anachokiandika Godi Yanga, nyie mnakisimplify kwamba ni kitu cha Yanga.
no.
Sio kitu cha Yanga, kila mtu ana utashi wake na kila mtu ana kitu chake. Hawa wachambuzi naona sasa hizi nao wamepita kwenye wenge baya. Yaani mchambuzi anaamka anatoka nyumbani kwake, anafika studio na mchambua KEVO. Serious.
Si influencer mkubwa?
Na analipwa. Hapana. Kuna mambo mengi ya kuichambua Yanga.
Na miongoni mwa mambo ya Yanga naye, miongoni mwa Yanga pale KEVO yupo.
Unaweza kumsifia Engineer Hersi kwa hatua aliyoipiga. Hata wewe si Yanga, si uandike. Kwa nini usubiri anachokitolea maoni KEVO, wewe ndio uanze kumuita chawa? Ndio tena wakome hawa. Yaani mimi kuja kwenye peji yangu unaniita chawa, school block. Ila mimi unavyokuja, ninavyokupokea,
Ndivyo ninavyopokea.
Hautakaa urudie kucomment kwenye page yako. Na mimi basi nikipost bila kutukana, mimi naonaga ujumbe hujafika. Kwa hiyo yani mimi ukiona nimepost post afu sijaona makasiriko, ujue bado ujumbe wangu hujafika.
Unasononeka kwanza.
Ninachotaka kusema ni kitu kimoja. KEVO ni KEVO, wewe ni wewe. Godi ni Godi, sijui Tina ni Tina na wengine ni wengine. Sasa kwa nini maoni ya Tina ukiyachukua na maoni ya KEVO na maoni ya Godi Yanga, wewe una conclude ni uchawa? Wewe umenyimwa kutoa maoni. Kama hujanyimwa kutoa maoni, kwa nini hizo assumptions zinatokea? Unajua usiweke assumption. Oh, sijui wewe unalipiwa. Unalipiwa, ushahidi unao. Uthibitisho unao. Mtu kivaa kijezi chako kijipost kijezi cha msimu huu kipya kiform 6 umepewa.
Kashalambishwa tayari.
Umepewa. Mnaenda na wewe Jangwani ukapewe kama ni rahisi. Jamani, hakunaga kitu chepesi. Wewe ukimwona KEVO amevaa sijui jezi yake ya Yanga imetoka leo, ameivaa KEVO leo, ukadijanganya amepewa, nenda na wewe kawa influencer upewe. Kama unadhani ni rahisi, nenda na wewe uvae upewe. Kwa hiyo hilo swala la kuitana machawa silipendi, na uwafikishie silipendi. Na kama kuna mtu ana uthibitisho wote mimi ni chawa, atoke live aje aseme bwana KEVO ni chawa, kuna 1 2 3 analipiwa. Alafu kama ni kweli mimi niko shahidi kuja kuita hizi mic tena kukuthibitishia kwamba yes mimi ni chawa na nalipiwa. Ila kwa sasa hizi sijawahi kulipiwa hata senti, na kama yuko anaonilipia atoke aseme amenilipia. Sijawahi kulipiwa, sitegemei kulipiwa, nafanya mambo yangu. Eti kuna mtu haiwezekani wewe unasafiri mkoa huu unaenda mkoa huu unaenda mkoa. Sasa wewe huwezi kufanana na mimi.
Na kila msimu wa jezi mpya.
Na kila msimu, sio kila msimu, hata msimu unaokuja jezi sijaziona nitakuwa nazo zote tatu.
Nazidi kuongea.
Na hizo mechi zote za mikoani mimi nitaenda. Tena saa hizi nataka nibadilishe na anga. Sitaki saa hizi kutembea chini. Naanza kutembelea na ndege.
Na ndege.
Sasa hapo kwenye ndege nikianza kuja kwenye ndege, hapo maneno waje yatawatoka.
Asana.
Amekuwa chawa. Huo uchawa na mimi naupenda. Na mimi napenda unavyoniandika. Kwanza mimi mtu akija kwenye peji yangu, mimi sijaja kwenye peji yako, tayari umeshaonyesha mi levels. Mimi sikujui ila wewe unanijua. Si vimbi ila nawafikishia ukweli.
Okay, KEVO, kuna chachu yoyote ambao unaiona usajili wa msimu huu ambayo inaonekana katika kikosi chenu cha Simba cha Young Africans?
Of course, unajua sisi Yanga target ya kwanza ni kutetea ubingwa. Kitu ambacho nakiona big yes kinaenda kutokea. Taji tutalitetea la NBC, la CRDB kule kwenye FA tutalitetea. Usajili sasa dirisha kubwa linalokuja, tutaangalia nini kifanyike, nani aondoke na nani abaki. Lakini kwa waliokuwepo sasa hizi waonyeshe jitihada zao, wachezaji wafanye jukumu lao, viongozi wafanye majukumu yao, wachambuzi nao wafanye majukumu yao kwa usahihi bila double standard. Bodi ya ligi the same, TFF the same, na sisi mashabiki ambao wengine wanatuita machawa, sisi tutaendelea kujitutumua mpaka msimu unaisha.
Je, kuna chipukizi yoyote ambaye unavutiwa naye kutokana na uchezaji wake au na ubora ambao nao kwenye kikosi chenu cha Young Africans?
Of course wako wachezaji wengi. Mchezaji kama Zungu, nani yule anaitwa Sambade Mzungu anacheza vizuri, Mzungu anacheza vizuri. Na nani mwingine yule pale nimeona anacheza vizuri. Yuko mtoto mdogo tumemsajili kutoka Zanzibar, Ninju anacheza vizuri. Casemiro pia the same naye anacheza vizuri. Binafsi mimi naiona tu Yanga ikichukua ubingwa wa ligi na wa FA, lakini kuanza kusema sijui entertainment football kwa sasa hizi, kwa round tuliokuwepo kwenye ligi, kwa pressure iliyokuwepo, aim ya kwanza ni kupata alama tatu kila mchezo, kushinda kila mchezo, kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu.
Maneno ni mengi kwa Buba. Wewe unalipa ambalo kumuongelea?
Kwenye nini?
Wengi wanaongea kwamba mmesajili lakini haonyeshi performance yoyote na bado mpaka hajamshawishi kocha kumpa nafasi.
Sasa huyo Buba atakuonyesha vipi performance anacheza dakika 4?
Ndio anasema hajamshawishi bado kocha.
Lini wewe mechi ya ligi kuu umemwona Buba amecheza dakika 90 zote?
Ndio maana anasema bado hajampa namna ya kumshawishi kocha kumpa kwenye kikosi.
Mchezaji anaingia taratibu. Mchezaji anaingia taratibu. Swala la yeye kuaminiwa, akiendelea kuaminiwa ataendelea kuonyesha uwezo ambao anao yeye. Kama hataonyesha, dirisha kubwa linakuja, tutafeka. Unajua sisi Yanga kwenye swala la kufeka wachezaji hatujawahi kuaga na huruma. Uliza pale 78 tumefeka timu nzima mpaka na kocha na wasaidizi wake tukaanza upya. Kwa hiyo kama huyo Buba hataonyesha uwezo atafekwa tu. Kwa sababu kama sasa panga limempitia Dumbia, Ekua, Balakonte, itakuwa huyu Buba amekuja mwishoni mwishoni. Yanga panga linapita kwa mtu yoyote, kuanzia kwa head coach mpaka hata kwa mchezaji ambaye umfikiriwe. Hata amepewa thank you Aucho, itakuwa Buba. Yanga sisi hatunaga swala ya mtume kwenye timu yetu. Likija swala la thank you tunakupa. Utaki kuamini, muulize Juma Shabani, muulize Joyce Lomelisa Mutambala, watakwambia hiyo Yanga ikoje.
Atakuelezea.
Yanga hata kama uko kwenye standard, muulize Shishimbi atakwambia.
Yaani tunakupiga panga sisi hata kama wewe uko kwenye performance kama ya Rafinha sasa hivi tunakula shwa. Tunaangalia huyu ana uwezo, huyu anajitutumua, huyu kiwango kipo.
Anatufaa
Tunafanya analysis, tunaangalia kama tulivyowakata wengine.
kama hapana
Na sisi Yanga tukikukata sio kwamba ni mchezaji mbaya. Tumemkata Aucho, sasa hizi sana panga pangua Singida. Tumemkata yule Kibabage, sasa hizi panga pangua Simba.
Simba.
Sasa yani sisi Yanga ni kubwa, lazima ujue Yanga ni kubwa. Mchezaji anaweza akaondoka pale wa kawaida, akaenda timu nyingine akaonyesha uwezo.
Akaonyesha
Muangalie Chikola yule sasa hizi anavyocheza, anaonyesha ubora. Muangalie Dumbia South Africa. Muangalie kuwa
Azisikie.
JS Kabylie anavyokionyesha. Bora Aziz Ki amenunuliwa. Mimi nakutajia tulio wala panga ambao tulikuwa kwenye kikosi chetu walikuwa ni wa kawaida, lakini wameenda kuwasha moto sehemu nyingine. It means nini? Yanga inahitaji, Yanga ni kubwa, inahitaji mchezaji naye awe mkubwa wa level hizo ili akienda sehemu aonyeshe jitihada. Dennis Nkane alikuwa achezi hapati dakika za kucheza Young Africans. TRA yule pale mechi ya Simba big game kama ile. Kwa sababu mechi ya Simba kwa TRA ni big game.
Sana.
Amezima mwanzo mwisho mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Young Africans hata tano zile alikuwa hapati. Yanga ni kubwa. Nilikuwa nakwambia Yanga ni kubwa.